Tuelekee visiwani Zanzibar ambako naambiwa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi imekiri kutotoa hekta 744.7 kwa mwekezaji kama agizo la Rais wa Zanzibar, na badala yake imempatia hekta 137 kwa ajili ya kulima miwa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Haji Omar Kheri amesema serikali imeamua kufanya hivyo kutokana na mahitaji mengi ya ardhi kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo, na badala yake mwekezaji alipewa sehemu hiyo kulingana na mahitaji yake. Hata hivyo, Wizara ya Kilimo imesema inaendelea na utaratibu wa kupata fedha za kuwalipa fidia wakulima 240 ambao wametambulika na kuondolewa katika eneo lao baada ya kuwepo katika eneo hilo ambalo natakiwa apewe mmiliki huyo wa kiwanda cha sukari cha Mahonda ili aweze kulima miwa.
Wale walilalamikia sana swala hilo kwamba ahadi ya serikali hatujaitimiza. Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo kaandika barua kuhandover, barua rasmi tunayo kamati, lakini hicho kitendo hakijakamilika. Mheshimiwa Waziri anasema itapofika wakati. Kwa nini serikali imejikamiti itawapa na agizo la Rais muwape?
Rais anatoa agizo, aliagiza kwamba mwekezaji apewe eka 774.7. Hadi sasa mwekezaji amepewa eka 137 tu ambazo Mheshimiwa Waziri amesema. Je, kwa kuwa agizo la Rais ni amri, Wizara ya Kilimo inasuasua kitu gani kutoa eka ambazo zimebaki kwa mwekezaji ili akaendeleza kilimo kile cha miwa?
Nilisema mwekezaji ana hekta nyingi tu ambazo angepaswa kupewa kwa mujibu wa mkataba wa ukodishwaji wa ardhi pamoja na kiwanda cha sukari. Lakini eneo ambalo limefanyiwa kazi na Wizara ya Kilimo hivi sasa ni lile la hekta 137. Kwa hiyo tumeanza na lile. Ardhi nyingine atapewa kwa mujibu wa mahitaji ambayo mwekezaji yule atakuwa anayahitaji kwa wakati ule. Na kama tunavyoelewa kwamba Zanzibar ardhi yetu ni ndogo, na ardhi hiyo hiyo ndiyo inatumiwa na wakulima wananchi wetu. Kwa hiyo lazima tuchukue hadhari na indhari kubwa katika kutoa maeneo kwa ajili ya kumpa mwekezaji huyu.